Taarifa yetu ya hapo awali ambapo miili saba zaidi imefukuliwa katika shamba la mhubiri tata Paul Mackenzi eneo la Shakahola huko Malindi katika kaunti hiyo ya Kilifi. Zoezi la kufukua maiti zaidi linaendelea hivi sasa huku polisi wakitambua makaburi mengine 26 yanayosubiri kufukuliwa. Aidha, idadi hiyo sasa inafikisha jumla ya makaburi 52 yaliyoweza kutambuliwa katika siku mbili tu. Na kama anavyoripoti sasa Francis Mtalaki, familia zaidi zimefika katika shamba hilo kuwatafuta wapendwa wao.
Ni saa 3 asubuhi, tupo katika kituo cha polisi cha Malindi tayari kuelekea katika msitu wa Shakahola ambapo kufikia jana maafisa wa polisi na wale ambao wamekuwa wakifanya uchunguzi wameweza kutambua makaburi 32 ambayo hii leo yatakwenda kufukuliwa kuonekana endapo wapo watu ambao waliweza kuzikwa katika eneo hilo au la. Ndicho kipenga cha kufunga safari hadi kilomita 100 hivi katika msitu wa Shakahola, tukiandamana na maafisa wa upelelezi wa jinai. Walipowasili moja kwa moja walivalia nguo za kazi na kuanza kuchimba makaburi haya mawili. Baada ya saa 1:30 hivi, mwili wa kwanza ulifukuliwa, ulikuwa mwili wa mtoto, kisha katika kaburi lililokuwa kando yake maiti ya mama na mtoto ikatolewa.
Ikiwa itaenda na vile tumepata leo, kwa sababu katika makaburi tunaweza kupata watu wawili wamezikwa kwa pamoja, so huenda tukapata zaidi ya mamia ya watu ambao wamekufa sehemu hii.
Miili iliyofukuliwa ilikuwa imefungwa tu kwa vitambaa, huku makaburi yakiwa yameachana mita 3 pekee. Zoezi hili linapoendelea, familia zaidi zinazidi kujitokeza na kukita kambi hapa wakiwatafuta wapendwa wao. Wa hivi punde ni jamaa huyu kutoka Nigeria anayewatafuta jamaa zake 6, akiwemo mkewe na mtoto wake pamoja na wake zake.
She left her phone, everything at home with a letter, not knowing they are going to Malindi. So when I get to search her phone, I said someone has told them they are going to see Jesus on date 8, and she went missing on date 7. So it's when I get to connect where I'm going to look for them. So then I tracked her flight. It only booked a one-way ticket to Malindi, which she should have a return ticket back to Nairobi.
Alipofahamu yaliyokuwa yakiendelea kutoka kwa simu ya mkewe, alifunga safari. Juhudi za kuwapata wazazi wa mkewe ziliambulia patupu. Uchunguzi wa maafisa wa DCI ukibaini kuwa mara ya mwisho mkewe aliwasiliana na dadake aliyeacha kazi katika kampuni ya ndege na kuuza mali yake yote, kisha kuabiri ndege hadi Malindi. Tangu Jumatatu, jamaa huyu amekuwa hapa bila ya mafanikio.
It's so disheartening and very inhuman to see what is going on here. Because at least since Monday we have been coming, there is no day we have not rescued a life. But all the people who have been coming here, I can see none of us have seen our relative, but we are just finding, rescuing more people and seeing more graves.
Wakati tuko kwa hii kichaka na tunatembea, tunapoona msalaba mmoja mrefu na mkubwa, hapo inamaanisha kuwa kuna watu zaidi ya watano wenye wamezikwa.
Maafisa wa jinai walipokuwa wanaendelea na zoezi la kufukua miili, makaburi zaidi 26 yalitambuliwa, idadi hiyo sasa ikifikisha jumla ya makaburi yanayotazamiwa kufukuliwa kuwa 58.
Hii ni area ambayo grave zake ni zile very fresh, na hapa ni karibu na hiyo border ambayo hiyo shamba 800 acres inapoishia. So wale wote ambao wanaishi hii area ya Sidom, hapa ndo walikuwa sana sana wanakuja kuzikwa. Wanapoaga ibada zinafanyika hapa nyuma na wanazikana hapa, alafu kila mtu arudi katika boma zao.
This is another massacre ambayo ilitendeka hapa. So we are calling upon the Inspector General, DCI, timu zote ziletwe sasa hapa Shakahola, kwa sababu this is not a normal case. Hizi ni tunasema crimes against humanity. So we are also calling upon kwamba wale suspects ambao wameshikwa wasipewe bond, wakae katika cell zile mpaka uchunguzi umalizike.
Miti iliyoko nyuma yangu ni baadhi ya misalaba, na kulingana na wale ambao wamekuwa katika sehemu hii wanadai kwamba watu zaidi wamezikwa katika sehemu hii, na sasa maafisa wa DCI wakiwa na kibarua zaidi baada ya kutambua sehemu hii hii leo. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, katika msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi.
Taarifa yake.